Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kiongozi wa chama cha ODM, namzungumzia Raila Amolo Odinga, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia dili ambayo imekuwa ikiendelea baina ya Kenya na kampuni ya Adani. Na kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba kampuni ya Adani ni kampuni ambayo imefanya biashara katika mataifa mbalimbali, hasa kule Mumbai, kule maeneo ya India, na akiweka wazi kwamba sasa yeye haoni tatizo lolote endapo Kenya itaweza kukodisha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni hiyo ya Adani. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba sasa hiyo kampuni imeweza kufanya shughuli katika maeneo mbalimbali, na kwa hivyo yeye haoni tatizo lolote taifa la Kenya kuweza kukodisha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani kwa miaka 30. Kauli ya Raila Amolo Odinga inajiri wakati ambapo Wakenya wengi wamekasirishwa sana na hatua hiyo, ambapo wameendelea kuisuta serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na kuweza kuuza uwanja wa ndege wa Adani. Lakini Raila Amolo Odinga anasema kwamba yeye haoni kama kuna tatizo lolote endapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kutia saini ya kuweza kukodisha uwanja wa ndege wa Adani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba labda Raila Amolo Odinga anazungumza hivi kwa sababu yeye ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?